Ehe, habarini za saizi Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Naitwa Yohani Peter. Mimi ni sijui nielezeje, lakini ni mmoja wa watu ambao tunafundisha masomo ambayo hayapatikani kwenye mfumo wa elimu rasmi. Kwa hivyo naomba uniazime muda wako kidogo. Tazungumzia jambo kidogo hapa kwa ajili ya vijana ambao ni wapambanaji katika familia zao. Tuna vijana wengi ambao wanatoka kwenye familia za kimaskini, ambao wanaacha ndugu zao kule nyumbani, wazazi wao, na wao ndio tegemeo katika familia hizo. Sasa nataka niseme na wewe kijana wa Mungu ambaye umeamua kutenga muda wako kwa ajili yangu, na nataka nianze kwa kusema kwamba mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kwamba kwenye safari yoyote ya maisha misukosuko ni nyingi, changamoto ni nyingi. Akasema lakini usikubali ukaacha maumivu yako yapite hivi hivi. Yakumbatie maumivu yako, yakusaidie kujifunza zaidi pale ambapo ulikuwa umefanya makosa na pale ambapo ulianguka. Yale maumivu uliyoyapitia yakakusaidie, na yale maumivu yazidi kukupa uchungu wa wewe kuwasaidia wale ndugu zako ambao uliwaacha nyuma, kila siku wanakuombea. Sasa naomba nianze kwa kusema hivi, miaka 20 ijayo baada ya leo utakuwa na umri wa miaka mingapi? Je, huo umri unaotaka kuwa, yani hiyo passion yako, yani hiyo aina ya wewe kutaka, utakuwa mtu wa aina gani? Kwa miaka 20 ijayo utakuwa ukifanya kazi ya aina gani? Je, utakuwa unamiliki nini? Miaka 20 baada ya leo utakuwa na umri gani na utakuwa unamiliki nini? Sasa miaka 20 baada ya leo ni umri mrefu, sio karibu. Kuna vijana wa kike leo wao wanapenda kuiga maisha ya wengine. Na naomba vijana wa kike hapa mnisikilize vizuri. Kuna kijana wa kike nyumbani kwao wamezaliwa wa kwanza na ndugu zake kule nyuma wamezaliwa 6, jumla wanakuwa watu 7. Ile familia ya watu 7 na wazazi wawili, jumla watu 9. Inakutegemea wewe ambaye tayari ni mzaliwa wa kwanza katika familia yako, na ni wewe pekee ambaye umesoma vizuri, na katika kusoma vizuri umeishia darasa la 7. Wewe ndo mwenye elimu nzuri kuliko wenzako uliowaacha pale nyumbani, na wewe ndio uliobarikiwa kupata kazi ya aina yeyote, labda mjini, iwe Dar es Salaam, iwe Arusha, iwe Mbeya, iwe Moshi, ukapata nafasi ya kufanya ujira wa kulipwa mshahara kwa mwezi. Utakapolipwa mshahara, fikra yako ya kwanza ni kwamba ni namna gani unaweza ukabajetia ule mshahara wako ukawasaidia wazazi wako, ukasaidia wale wadogo zako waweze kwenda shule, wasiishie njiani katika elimu kama ulivyoishia darasa la 7. Wale wadogo zako wavuke pale kwa kupitia wewe. Sasa wakati unawapeleka kwenye elimu wadogo zako na kuwapa mahitaji mengine, daftari na kadhalika na mavazi, hapo hapo wewe ndiye unayetegemewa kuambiwa kwamba chakula imebaki kama kilo 20 ndani. Sasa tunafanyaje? Na hatuna tegemeo lingine. Wakati huu ni wakati wa njaa, kiangazi, mvua hakuna, hatujalima wala hatujavuna, na bado muda wa kutosha ndio tuanze kulima. Sasa ni lazima uumize akili. Je, nifanye nini katika mshahara wangu? Nibakiwe na nini au nijinyime kabisa mimi ili niweze kuwasaidia wale ndugu zangu ambao wako kule nyumbani wananitegemea? Sasa kwa sababu wewe umeshachaguliwa na Mungu na unakuwa mkombozi wa ile familia, ni lazima ifike mahali utajinyima.